Ũira wa wendo wa Yahweh, nĩ tondũ ũndũ wothe wĩna ũira nĩ ũkoragwo nĩ wonekaga nĩ wa ma. Koguo nĩ tũkuona ũira ũrĩa wĩho wa kuonania atĩ Yahweh nĩ atwendete kana Yahweh nĩ endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, either makorwo nĩ arĩa metĩkĩtie ona arĩa matetĩkĩtie, tondũ Ithe witũ no ũmwe na nĩwe watũmbire. Rĩu koguo nĩ tũkũgĩa na wĩruti ũcio nĩgetha tũigue ũira kana tuone ũira wa wendo ũcio wa Ithe witũ kana wendo ũcio wa Yahweh. Rĩu koguo nĩ tũkũgĩa na mũndũ ũrĩa ũgũthomera ithoma inene, na ithoma inene tũgũthoma ibuku-inĩ rĩa Akorintho wa mbere 13 ĩ yothe. Gĩcigo gĩa kũririkana tũgũthoma ibuku rĩa Johana 3 mweri wa 16. Rĩu koguo nĩ tũkũgĩa na mũndũ ũrĩa ũgũthoma ithoma inene nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Koguo we ũratũthikĩrĩria mũthikĩrĩria, nĩ wega nĩgetha ũtũthikĩrĩrie na nĩgetha tũtwarane. Karibu brother, nĩgetha ũtũthomere.
Shalom. Tũgũthoma ithomo rĩnene rĩrĩa rĩrauma thĩinĩ wa Korintho wa mbere 13 kwambĩrĩria hau mbere kũrĩkia yothe. Atĩrĩrĩ, ona ingĩtuĩka atĩ nĩthiomaga thiomi cia andũ na cia araika, na ngorwo itarĩ na wendani-rĩ, no njikare ta ndĩ o kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩnegenaga kĩaringwo, kana ta thani ĩrĩa ĩhũrithanagio ĩkagamba karaca. Ona ingĩkorwo nĩmenyaga kũratha mohoro, na ngamenya maũndũ mothe ma hitho na maũndũ mothe marĩa mangĩmenyeka, na ngorwo ndĩ na wĩtĩkio oro o ũrĩa mũthingu-rĩ, nginya ngahota gũthamia irĩma, no rĩrĩ, nduĩke ndirĩ na wendani-rĩ, ndirĩ bata ona hanini. Ona ingĩtũũra ndutaga indo ciakwa ciothe cia gũtuga athĩni, ona ingĩheana mwĩrĩ wakwa ũcinwo, na ngorwo ndirĩ na wendani-rĩ, ndirĩ harĩ ingĩgunwo. Ndirĩ harĩa ingĩgunwo. Wendani-rĩ, nĩ gũkiranĩrĩria ũkiranagĩrĩria na nĩ ũtuganaga. Ningĩ wendani ndũrĩ ũiru. Wendani ndwĩgathaga, na ndũrĩ mwĩtĩo, na ningĩ ndũrĩ rũtũrĩko, na ndũcaragia ũrĩa ũngĩĩguna guo mwene, ona ndũrĩ marakara, na ndwĩcokagia. Ningĩ ndũkenagĩra maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, no ũhoro ũrĩa ũkenagĩra naguo no ũrĩa wa ma. Wendani-rĩ, nĩwĩtiragĩrĩria maũndũ mothe, na ũgetĩkia maũndũ mothe, na ũkerĩgĩrĩra maũndũ mothe, ona ũgakirĩrĩria maũndũ mothe. Wendani ndũrĩ hingo ũngĩng'atĩka. No korwo nĩ ũrathi-rĩ, ũcio nĩ ũkweherio ũthire. No korwo nĩ gũthioma thiomi icio nĩigatigwo gũthiomwo. No korwo nĩ ũmenyi wa maũndũ, ũcio o naguo wa kweherio ũkeherio ũthire. Nĩ ũndũ ũrĩa tũmenyaga maũndũ icunjĩ icunjĩ, ona kũratha tũkaratha ũhoro o gĩcunjĩ. No hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũgakorwo ũũkĩte ũrĩa mũkinyanĩru, ũhoro ũcio mũtingiaru nĩ kweherio ũkeherio ũthire. Rĩrĩa ndarĩ kaana-rĩ, ndaragia ta kaana, mũiguĩre wakwa wa ũhoro naguo warĩ o wa kaana, ona gũtarania ndagũtaranagia ta kaana. No rĩu ndanatuĩka mũndũ mũgima-rĩ, nĩndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Amu rĩu tuonaga maũndũ na mairia ta kuona na gĩcicio, no hĩndĩ ĩyo-rĩ, tũkonaga ta andũ makĩona na ũthiũ na ũthiũ. Rĩu njũĩ ũhoro o gacunjĩ, no hĩndĩ ĩyo ngakorwo ngĩũmenya o kũũmenya, o ta ũrĩa niĩ na niĩ ndũire menyetwo o kũmenywo. Na rĩu maũndũ maya, gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra na kwendana, mo matatũ-rĩ, nĩmo megũtũũra o ho, na ũrĩa mũnene wamo-rĩ, nĩguo kwendana. Ithe witũ arathime ciugo.
Amen.
Nĩ wega nĩ twaigua ithomo, tũkũgĩa na rwĩmbo nĩgetha twĩte nake ũrĩa ũgũtũtwarithia na mbere thĩinĩ wa wĩruti ũcio wa kuonania ũira wa wendani wa Yahweh. Rwĩmbo namba
Rwĩmbo rũrĩa rũinagwo mũriũ ũrĩa wandutire Babeli.
Okay, rwĩmbo namba 390.
Ũrĩa wandutire Babeli,
Nĩ tũkwĩririkania maathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 20 kũruta mũhari ũcio wa 1 nginya mũhari wa 17. Nake Yahweh akĩaria mohoro ma Yahweh akiuga atĩrĩ, "Niĩ nĩ niĩ Yahweh waku, ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Rĩathani rĩa mbere, ndũkanagĩe na ihoti ingĩ tiga Yahweh. Rĩathani rĩa kerĩ, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie, kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩgũkorwo ndĩ Yahweh waku, nĩ Yahweh wĩ ũiru, ngakinyĩra ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana Wa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Rĩathani rĩa gatatũ, ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Yahweh waku na itherũ, nĩgũkorwo Yahweh kuuga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Rĩathani rĩa kana, ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Yahweh Ithe waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ, wee mwene, kana mũrũguo, kana mwarĩguo, kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme, kana ya mũndũ-wa-nja, kana rũhiũ rwaku, kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Yahweh ombire igũrũ na thĩ, o na iria rĩrĩa inene, o na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ. Akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja, nĩ ũndũ ũcio Yahweh akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ na akĩwamũra. Rĩathani rĩa gatano, tĩĩa thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũheetwo nĩ Yahweh Ithe waku. Rĩathani rĩa gatandatũ, ndũkanoragane. Rĩa mũgwanja, ndũkanatharanie. Rĩathani rĩa inyanya, ndũkanaiye. Rĩathani rĩa kenda, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Rĩathani rĩa 10, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ-wa-nja, kana ndegwa yake, kana ndigiri yake, o na kana kĩndũ gĩake o gĩothe. Kũguũrĩrio 12:17. Nayo ndamathia ĩkĩaga kũrakarĩra mũndũ-wa-nja ũcio mũno, ĩgĩthiĩ gũtũra rũciaro rwake mbaara, rũrĩa rwatigarĩte, arĩa anini mamenyagĩrĩra maathani ma Yahweh na magatũũra magwatĩirie ũira wa Yahshua. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ nĩ twarĩkia kũririkania maathani, nĩ tondũ Ithe witũ nĩ augĩte atĩ kũmwenda nĩ kũmenyerera maathani make, na tũngĩkorwo tũtakũmamenya tũtingĩhota kũmamenyerera. Rĩu koguo nĩkĩo tũririkanagia o hĩndĩ o hĩndĩ nĩgetha tũmaririkanage na nĩgetha tũmekage, tondũ to kũigua kana kuga, no nĩ kũigua na kuga ona gwĩka. Rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na ikinya rĩu rĩngĩ nĩgetha tũrutwo lesson kana wĩruti ũrĩa twĩ naguo, ũrĩa ngũgwetete, ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtũruta atĩ ũira wa wendo wa Yahweh, ũira wa wendo wa Yahweh. Koguo Ithe witũ Yahweh nĩ atwendete mũno, na koguo nĩ tũkwenda kuona ũira kuma maandĩko-inĩ ũrĩa ũronania atĩ nĩ atwendete. Rĩu koguo nĩ tũkũgĩa na ũrĩa nake gũtũruta lesson ĩyo nĩgetha tũkĩerewe kana nĩgetha tũmenye ũrĩa wendo wa Yahweh ũkoragwo ũhana, na nĩgetha tũheo nginya ũira wa wendo ũcio. Rĩu koguo nĩ tũkuoya ũrĩa ũgũtũruta nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Karibu.
Shalom. Na tũramũgeithia nĩ ũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yahshua mũrĩega. Pia nami sijambo, namshukuru Yahweh kwa sababu ya kuniwezesha tukaweza kuwa nanyi katika sabato hii ya leo, na tutaenda kujifunza kuhusu uthibitisho wa upendo wa Yahweh. Shalom. Tutasoma kwa lugha ya Kiswahili na Murini atatusaidia kusoma. Shalom. Tutasaidiwa kwanza kusoma fungu la kukariri, ama tutasoma fungu la kukariri katika kitabu cha Yohana 3:16. Yohana 3 mstari wake wa 16. Shalom. Najua hiyo tushaijua bila kusoma. Shalom. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Yahweh aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Nani mwingine anaweza kurudia? Shalom. Mtu arudie kwa lugha ya Kikuyu. Yes, brother, unaweza saidia kidogo.
O ta ũrĩa Yahweh endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩarutire mũriũ wake wa mũmwe, nĩgetha ũrĩa wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene.
Haleluya. Kwa hiyo tutaweza kuona uthibitisho wa upendo wa Yahweh. Kwa Kikuyu ni uira wa wendo wa Yahweh, uthibitisho, ushahidi. Shalom. Kwa Kiingereza ni the proof, ushahidi. Na tunafahamu sote jinsi Yahweh anatupenda. Shalom. Lakini tunataka tuone ushahidi. Ni ushahidi gani Yahweh anatupenda? Shalom. Huu upendo wake ni wa namna gani? Haleluya. Kwa sababu si upendo wa kawaida kama wa wanadamu. Huu upendo wa Yahweh ni mkubwa sana. Shalom. Hivyo ni vizuri tukaweza kuangalia jinsi upendo wa Yahweh ulivyo thabiti au jinsi upendo wake ulivyo mkuu, ili tukaweze kufahamu kwamba hata wakati sisi hatukuwa tunampenda, yeye alikuwa anafanya nini? Anatupenda. Na zaidi zaidi udhabiti wake akafanya hata kumtoa mwanawe wa pekee ambaye ndiye Yeshua Mwokozi wetu. Haleluya. Tutaenda katika swali la kwanza katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari wa 8. Yohana wa kwanza 4 mstari wa 8. Tuone jinsi neno la Yahweh linatueleza. Yahweh anasema kuwa nini? Yahweh anasema kuwa nini? Yohana ni wa kwanza 4 mstari wa 8. Shalom. Yule amepata anaweza tusomea.
Ũrĩa ũtendanaga.
Nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Johana marũa ma mbere 4 mũhari wa 8 nĩgetha tũigue Yahweh erĩtwo nĩwe kĩ thĩinĩ wa maandĩko. Maandĩko maratwĩra ũũ, Johana, marũa ma Johana ma mbere 4 mũhari wa 8, ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Yahweh, amu Yahweh nĩwe wendani. Atĩ ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Yahweh, amu Yahweh nĩwe wendani.
Shalom. Kwa hivyo Yahweh anasema kuwa nini? Upendo. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunaona Yahweh ni upendo. Na pale ambapo hakuna upendo, Yahweh hayupo pale. Shalom. Hebu tuende katika swali la pili. Na swali la pili tumeweza kusoma katika fungu la kukariri. Yohana 3:16. Je, Yahweh alijidhihirishaje kwa ulimwengu? Yohana 3:16. Shalom.
Tũgũthoma Johana 3 mũhari wa 16 nĩgetha tũigue Yahweh emenyithanirie atĩa gũkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno kana thĩinĩ wa thĩ. Maandĩko marauga ũũ, amu Yahweh tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩarutire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene.
Haleluya. Kwa hivyo Yahweh alijidhihirisha vipi?
Kwa kumtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Kudhihirisha, shalom. Kudhihirisha ni kama kuonyesha. Yahweh alionyesha, yani Yahweh alijionyesha vipi kwamba anapenda ulimwengu? Shalom. Tunaona anaonyesha kwamba anapenda ulimwengu kwa kumtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu ambaye anamwamini Yahweh asiweze kufanya nini? Kupotea. Shalom. Kwa sababu watu katika ulimwengu walikuwa wamepotea, na kulikuwa tuna taifa moja ambaye Yahweh alikuwa amejichagulia. Shalom, ambayo ni Waisraeli, ambayo bado walikuwa wakifahamu agano la Yahweh. Shalom. Lakini ulimwengu huu wote ulikuwa umepotea, ulikuwa umetengwa, hakukuwa na amani. Haleluya. Katika kitabu cha Waefeso 2:11 hadi 16, Waefeso 2:11 hadi 16, tunaona huu ulimwengu ulikuwa umetengwa. Mtu wa mataifa hangeweza kukula meza moja na Israeli. Shalom. Ni kwa nini? Kwa sababu mtu wa mataifa yeye hakukuwa anajua sheria za Yahweh, hakukuwa anajua amri za Yahweh. Kama ni nguruwe alikuwa anapita naye. Shalom. Kama ni panya alikuwa anapita naye. Shalom. Ambaye tunaona Yahweh hakukuwa anafurahishwa na Yahweh alikuwa anasema atateta na wale ambao wanafanya nini? Wanajitakasa na kula nyama ya nguruwe na panya. Shalom. Kwa hivyo Yahweh sasa kupitia Mwokozi wetu Yeshua akaonyesha upendo wake mkubwa sana kwa kumtoa mwanawe wa pekee ili akaweze kuwa amani yetu. Shalom. Hebu tusomee katika kitabu cha Waefeso 2:11 hadi 16.
Efeso nĩ 2 mweri wa 11 nginya 16. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, taririkanagai ũrĩa ũhoro wanyu watariĩ tene, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ ha ũhoro wa kĩmwĩrĩ, o inyuĩ mwĩtagwo andũ mataruaga nĩ arĩa metagwo maruaga. Na rĩrĩ, kũrua kũu no gwĩkĩtwo mwĩrĩ na moko ma andũ. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, mwatũire mwamũranĩtio na Mesia, na mwarĩ ageni ahingĩrĩrie na nja, mũtigatuĩke a ngwatanĩro ya Isiraeli. No ha ũhoro wa irĩkanĩro cia maũndũ marĩa meranĩirwo, mũtiarĩ aho, na mwatũire gũkũ thĩ mwagĩte ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra, o na mũtiarĩ na Yahweh. No rĩu thĩinĩ wa Mesia Yahshua-rĩ, inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩmũrehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Mesia. Amu nĩwe thayũ witũ, o we watũmire ithuĩ twarĩ erĩ tũtuĩke o ũmwe, agĩgĩtharia rũirigo rũrĩa rwatũhakanĩtie, naguo ũthũ-rĩ, akĩũnina na ũndũ wa mwĩrĩ wake, naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩaninire watho ũrĩa wa maathani marĩa maatuĩtwo. Agĩgĩka ũguo nĩgetha ombe thĩinĩ wake mũndũ ũmwe mwerũ uumĩte harĩ acio erĩ, na amaciarithanie ũguo. Na ningĩ nĩgetha atũme matuĩke mwĩrĩ ũmwe, amaiguithanĩtie na Yahweh na ũndũ wa mũtĩ, tondũ wa ũrĩa aninĩte ũthũ naguo.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunaona Yahweh anamtoa mwana wake wa pekee ili kuweza kumaliza ule uadui. Shalom. Tunaona pale kwamba sisi watu wa mataifa hatukukuwa na amri, hatukukuwa na Yahweh, na hata hatukukuwa na tumaini. Shalom.
Lakini kwa sababu ya upendo mwingi, Yahweh anamtoa mwana wake wa pekee ambaye ni Yeshua, ambaye tunaambiwa ndiye amani yetu. Shalom. Wakati Yeshua alipokuja pale zamani, shalom, Israeli walikuwa wamepatiwa hukumu. Shalom, kwamba wakiona mtu akitenda hivi wanachukua mawe, wanafanya nini? Wanamgonga kwa mawe. Shalom. Kwamba mtu wa mataifa ambaye anakula zile ambazo ni najisi anafanya nini? Anatengwa. Shalom. Na tunaona kwamba mtu wa mataifa wakati huo alikuwa mtu ambaye ametengwa sana. Alikuwa mtu ambaye hawezi kuitanishwa na Yahweh. Shalom. Kwa hivyo tunaona kitu kikubwa kilifanyika pale. Yeshua akaweza kuondoa uadui. Uadui ambaye Yeshua aliondoa katika mstari wa 15 hapo kitabu cha Waefeso 2:15, tunaona kuna uadui ambaye Yeshua aliondoa, ambayo tunaona ni sheria ya amri. Shalom. Kwamba mtu akitenda hivi afanyiwe hivi. Tunaona Yeshua akakuja na akasema kwamba tusiweze kuhukumiana, bali tukue tunahurumiana na tunafunzana kwa upole. Shalom. Kwa hivyo watu wote wa mataifa wakapewa nafasi ya kugeuka na kuweza kumtumikia Yahweh, wakapata nafasi ya kuweza kupata tumaini. Shalom. Kwa hivyo tunaona kwamba Yahweh alidhihirisha upendo wake mkubwa kwa ulimwengu kwa kuweza kutoa mwana wake wa pekee ili kila mtu akapate nafasi ya kuweza kujinyakulia uzima wake wa milele. Haleluya. Si kwamba ukiamini tu hivi na ufuati amri wewe unaingia ufalme. Shalom. Lakini ufalme huu tangu wakati wa Yohana unachukuliwa na wenye nguvu. Kwa hivyo upendo ambaye alidhihirisha ni kwamba akamtoa mwanawe wa pekee, akauondoa ile uadui ili kila mtu awe na nafasi ya kufanya nini? Ya kugeuka na kufuata amri za Yahweh ili apate uzima. Haleluya. Tutaenda katika swali la tatu ikiwa hakuna mtu ambaye ana swali. Shalom. Kama kuna swali, mtu ana swali anaweza uliza ama anaweza comment kabla hatujaenda swali hilo la tatu. Shalom. Ni kama watu wameridhika, tutaenda na swali la tatu. Shalom. Itajibiwa na Mwanzo 3:15. Swali linauliza, ahadi ya kwanza ya mkombozi ilifanywaje? Ahadi ya kwanza ya mkombozi ilifanywaje? Mwanzo ni 3 mstari wa 15.
Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 15 ĩrauga ũũ: Na ningĩ nĩngatũma inyuĩ na mũndũ mũka ũyũ mũgĩe ũthũ, o na mbeũ yaku na yake igĩe ũthũ. Mbeũ yake nĩĩkagũtha mũtwe, nake nawe nĩũkamĩgũtha ndiira ya kũgũrũ. Nĩngũcokera. Na ningĩ nĩngatũma inyuĩ na mũndũ mũka ũyũ mũgĩe ũthũ, o na mbeũ yaku na yake igĩe ũthũ. Mbeũ yake nĩĩgakũgũtha mũtwe, nawe nĩũkamĩgũtha ndiira ya kũgũrũ.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunaona hapa ni shetani analaaniwa. Haleluya.
Mwanzo 3:15 kwa Kiswahili nasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunaona mwanzo wa kwanza wa ukombozi ilifanywa vipi? Shalom.
Kuonyesha kuwa kwa kuweka uadui kati ya shetani na mwanadamu.
Shalom. Kwa kuweka uadui kati ya shetani na mwanadamu.
Mwanadamu.
Haleluya. Kwa hivyo hata sasa tunaona kwamba tunaambiwa kwamba tumkaribie Yahweh, tumpige shetani naye atafanya nini? Atatukimbia. Shalom. Si kusema tu shetani ashindwe. Haleluya. Unamkaribia Yahweh kwa kutenda mapenzi yake. Haleluya. Na ukimkaribia Yahweh, shetani anafanya nini? Anakimbia. Hatutasoma huko ili tusitoke sana kwa lesson, lakini tunaona kwamba ahadi ya kwanza ya ukombozi ni kwanza kuleta uadui kwa shetani na mwanadamu, ambaye tunaona shetani ndiyo chanzo cha udanganyifu, ndiye aliyekuwa chanzo cha kufanya watu watoke wakatae kumtii Yahweh. Shalom. Ndiye aliyekuwa mwanzo wa kuleta uadui kati ya mwanadamu na muumba wake. Haleluya. Kwa hivyo chanzo cha kwanza cha ukombozi, Yahweh akaleta uadui, kwamba tukikutana kwa sasa, shalom, tukitafsiri literally, shalom, tunaona watu wanasema ukikutana na nyoka unaigonga kichwa. Shalom. Shalom. Lakini tunafahamu kwamba joka ama nyoka ni jina jingine la shetani. Shalom. Sijui hilo andiko liko wapi, lakini Ufunuo 12 mstari wa 9. Shalom. Kwa upande wetu wa kiroho, Revelation 12:9 nasema, si hapo. Waebrania. Samahani. Ufunuo 12 mstari wa 9 ikasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Shalom. Kwa hivyo tunaona joka ambaye anazungumziwa pale katika kitabu cha Mwanzo ndiye anarejelewa katika kitabu cha Ufunuo 12 kwamba yule nyoka wa zamani, haleluya, aitwaye Ibilisi na Shetani. Shalom. Kwa hivyo tunaona adui yetu, ama kwa Kikuyu tunamuitanga mushukani. Shalom. Kwamba huyo ndio Yahweh aliweka uadui kati yetu na yeye. Shalom. Ikiwa kama mwanzo, ahadi ya kwanza ya ukombozi Ni kuweka uadui kati ya mwanadamu na yupi? Na shetani. Haleluya. Isipokuwa hata saa hizi ukiona nyoka ya kawaida, hata kama ni kadogo aje, mimi natoroka. Shalom. Inakaa tu kuogopesha. Shalom. Lakini tunaona hapa tunazungumzia shetani. Haleluya. Hebu tuone swali la 4, tutajibiwa na Mwanzo 3 mstari wa 22 hadi 24. Swali linauliza, je, Yahweh alimzuiaje mwanadamu kuwa mtenda dhambi wa kudumu? Yahweh alimzuiaje mwanadamu kuwa mtenda dhambi wa kudumu? Mwanzo ni 3 mstari wa 22 hadi 24.
Kĩambĩrĩria 3 mweri wa 22 nginya 24 ĩrauga ũũ: Nake Yahweh akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩatuĩkĩte o ta ithuĩ, wa kũmenya wega o na ũũru. Na rĩu getha ndakagwatĩrĩrie guoko, atue maciaro ma mũtĩ wa muoyo o namo, amarĩe, acoke atũũre tene na tene. Tondũ ũcio-rĩ, Yahweh akĩmũingata mũgũnda ũcio warĩ kũu Eden, akarĩmage tĩri-inĩ kũrĩa aarutirwo. Agĩkĩrutũrũra mũndũ ũcio, ningĩ agĩcoka akĩiga akerubi mũgũnda ũcio wa Eden, mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra, ona rũhiũ rwa rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki rweyerekagĩrie na mbarĩ ciothe, nĩguo njĩra ya gũthiĩ mũtĩ-inĩ wa muoyo ĩikaragio ndĩkagerwo.
Haleluya.
Amen.
Kwa Kiswahili inasema, Yahweh akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hivyo Yahweh Elohim akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Shalom. Kwa hivyo swali letu lilikuwa nauliza, Yahweh alimzuiaje mwanadamu kuwa mtenda dhambi wa kudumu? Haleluya. Cha kwanza ni kumuondoa katika hiyo shamba la Edeni. Haleluya. Ili yule mwanadamu aende afanye nini?
Usikule hiyo matunda.
Aende akageuke. Shalom. Kwa sababu angeendelea kukula hiyo matunda kwa kiburi, angekuwa mtenda dhambi wa kudumu. Shalom. Kwa sababu angekula matunda ya mti wa uzima, angeishi. Shalom. Ikawa sasa huyu mwanadamu ni lazima angekuwa mtiifu kwa Yahweh. Ni lazima angeenda aweze kupata kuwa analima kwa jasho yake na anakula kwa jasho yake. Shalom. Ili aweze kujua kwamba kutii kwa faa sana. Haleluya. Kumtii Yahweh kwa faa sana. Na ndiposa tunaona Yahweh akamzuia kwa kumuondoa katika shamba la Edeni. Na baada ya huyu mtu kutii, shalom, kwa upendo wake atamrejesha huyu mtu, huyu mwanadamu katika ufalme wake, kwa sababu angeendelea kufuatana na maneno ya shetani hangeweza kupata uzima wa milele. Shalom. Angekuwa katika uzima lakini wa ukaidi, wa utenda dhambi. Shalom.
Shalom.
Lakini kwa sababu Yahweh ni mwenye nguvu, hiyo haikuwezekana. Shalom.
Shalom.
Isipokuwa hata sasa, hata baada ya yule mwanadamu kutolewa katika bustani la Edeni, bado shetani anazidi kudanganya mataifa. Shalom. Tumeona katika kitabu cha Ufunuo kwamba bado anaudanganya. Ni present tense. Yule joka, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu. Shalom. Na huo uongo utaisha tu pale wakati Yeshua atakuja kutawala katika ufalme wake wa miaka 1000. Haleluya. Ndiposa atafungwa kwa miaka 1000 na atafunguliwa baada ya hiyo miaka 1000. Na sasa hapo ndio akidanganya mataifa yote waweze kugeuka na kuzunguka mji wa watakatifu. Ndiposa sasa ataisha kabisa na kutupwa katika ziwa la moto. Shalom. Na hukumu ikaweze kufanyika. Wale ambao sasa walikuwa wakimfuata, badala ya uzima wa milele ni uzima, tutaita aje? Uzima wa mauti. Shalom. Ama hiyo hatutaita uzima.
Ni mauti ya milele, ni dhiki ya milele.
Shalom, dhiki ya milele. Shalom. Hata Yeshua huwa anaiita dhiki na kusaga meno. Shalom. Kwa hivyo tunaona kwamba mpango wa shetani ni hiyo, kwamba watu wakaweze kukaidi wakapotee pamoja. Shalom. Kwa sababu shetani ameshahukumiwa kwamba mwishowe ataweza kutupwa katika ziwe la moto. Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Ufunuo tunaona yule joka na mnyama na nabii wa uongo wote watatupwa katika jiwe la moto kwanza, kabla hukumu ijaenda kwa wale ambao walikuwa wakiwafuata. Shalom. Kwa hivyo sasa hakutakuwa excuse, ni pastor wetu aliniambia ama ni nabii wetu alisema, bali kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Shalom. Kwa hivyo ni kila mtu akawe thabiti katika kazi ya Yahweh na katika kutenda mapenzi ya Yahweh. Shalom. Kwa sababu hakuna mtu atapona. Hata wakati joka aliweza kudanganya Eve ama Hawa, Hawa akaweza kukula matunda naye akampelekea Adamu. Shalom. Wakati Yahweh alipokuja naye akaweza kufanya nini? Kumuita Adamu, na Adamu akakuwa amejificha. Yahweh akafahamu kwamba ameweza kukula ule mti aliyemkataza. Shalom. Akamjibu, ni yule mwanamke uliyenipa. Wakakuta yule mwanamke wakamuuliza, naye akasema ni nyoka alinidanganya. Walianza na yule nyoka aliyedanganya, lakini yule mwanamke alipona? Hakupona. Yule Adamu alipona? Hakupona. Ni lazima wangeweza kufanya nini? Kuadhibiwa. Kwa sababu Yahweh anasema yeye huadhibu mwana ampendaye. Hakutaka azidi kuwa katika ile ukaidi ya kutofuata amri zake. Basi Yahweh aliweza kumuonyesha, aliweza kumwadhibu kwa kumuondoa katika Shamba la Edeni kama jinsi tumeona, na akaweze kutoka akaende akafanye kazi na kukula jasho yake. Shalom. Kwa sababu mpanzi ameweza kupanda miti nyingi na ameweza kuimeesha matunda mingi. Shalom. Lakini kamti kamoja tu amekatazwa, lakini kiburi cha shetani kikaweza kufanya nini? Kumwingia yule mwanadamu. Shalom. Kwa hivyo tunaona kwamba pale Yahweh, Shalom, hawezi akasikiliza excuse. Yule shetani kwanza ataweza kutupwa katika moto, na wale ambao wanadanganya watu wakaweza kufanya nini? Kuhukumiwa pamoja na shetani wakati ule. Na sasa watu wale wengine ambao ndio wafuasi ndio sasa wataweza kuhukumiwa baadaye. Shalom.
Shalom.
Baada ya joka yule mnyama, na
Ndio.
tunapata hiyo katika kitabu cha Ufunuo 20. Ufunuo ni 20. Ufunuo ni 20. Ukisoma kuanzia 11 utaona jinsi kulivyoenda baada ya shetani kufunguliwa. Utasoma kuanzia 7, lakini tutaona kwamba mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona ni ibilisi tu aliweza kurejeshwa katika ziwa la moto. Shalom.
Shalom.
Na kulikuwa mnyama na nabii wa uongo kule kule. Na sasa ukiendelea pale chini utaona wale watenda dhambi wengine wote wataendelea kuhukumiwa. Hakuna mwenye excuse itamuokoa. Shalom. Bali ni kwa kugeuka na kufuata amri za Muumba wetu ili tukaweze kufanya nini? Kuokolewa. Hebu tuende swali la ngapi? Swali la 5. Ama kuna mtu ana swali hadi hapo?
Ningeuliza,
Yes.
huyo Ibilisi alipofukuzwa kule mbinguni, Adamu tayari hakuwa ameumbwa ama alikuwa ameumbwa tayari?
Shalom. Hiyo ni swali tutajibu wote. Kama sijui.
Sijamaliza. Na kisha kama Adamu hakuwa ameumbwa, hiyo hukumu ambayo inasemwa hapo kwa Ufunuo, si alipewa direct hata kabla labda Adamu hakuwa ameumbwa?
Yes. Shalom. Hiyo hukumu alipewa direct hata kama Adamu.
Alipofukuzwa mbinguni akaja huku, si hukumu yake labda ilianzia hapo kutolewa kule, hata kabla Mungu hajaasi pale Edeni.
Yes. Ndio. Shalom. Inaonekana kuwa ni hivyo kwa sababu kulingana na Mwanzo tunaona shetani anakuja na kuanza na uasi. Shalom.
Shalom.
Na tunaona anamdanganya Adamu, kumaanisha yeye
Kabla.
alikuweko kabla ya Adamu. Shalom. Na alikuwa muasi kabla ya mwanadamu kuumbwa. Shalom.
Shalom.
Nafikiria swali limejibika vizuri, ama kuna mtu anaweza elezea kidogo?
Alikuweko, shetani alikuweko kabla hata Adamu kuumbwa, sababu
Kwa hivyo sasa, kabla kama mwanadamu hakuasi, shetani angechukua jukumu yake peke yake, kwa hukumu yake peke Kwa kuwa mwanadamu alimdanganya, naye binadamu akaitikia madanganyo yake.
Kudanganyika.
Tutasoma kitabu Mwanzo 1. Mwanzo 1 mstari wa
Wa kwanza. Kĩambĩrĩria 1 mweri wa 1 na wa 2. Maandĩko maugaga atĩrĩ, o kĩambĩrĩria-rĩ, Yahweh atũmire kũgĩe matu-inĩ na gũkũ thĩ. Nayo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, yarĩ o ũguo ũtheri. O nakuo kũu guothe kũriku gũtiarĩ gĩturi, kwahumbĩtwo no nduma. No Roho wa Yahweh atũire acũthĩrĩirie kũu maĩ maarĩ. Acũthĩrĩirie kũu maĩ maarĩ. Nake Yahweh akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe ũtheri, gũkĩgĩa ũtheri. Naguo ũtheri ũcio Yahweh akĩona nĩ mwega. Ningĩ Yahweh akĩamũrania ũtheri na nduma. Naguo ũtheri ũcio Yahweh akĩũtua mũthenya, nayo nduma akĩmĩtua ũtukũ. Nakuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũmwe. Koguo tũngĩgeria kũrora kĩrĩa kĩarĩ gũkũ thĩ mbere ya Ithe witũ ombĩte kĩndũ o gĩothe nĩ nduma.
Kwa hivyo tunaona kitu cha kwanza Muumba wetu aliumba ni giza.
Giza, nduma nĩyo yarĩ kuo mbere,
Giza ndiyo iliyokuwa kwanza.
na Yahweh akiuga kũgĩe ũtheri.
Yahweh akasema kuwe na nuru,
Koguo gũkĩgĩa naguo mũthenya ũcio Yahweh ũtheri ũcio Yahweh akĩũtua mũthenya,
na siku hiyo Yahweh akaiita siku,
naguo nayo nduma akĩmĩtua kĩ? Ũtukũ.
nayo giza akaiita usiku.
Gũkĩgĩa rũcinĩ na gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya ũmwe.
Kukawa jioni, kukawa asubuhi, huo ukawa siku ya kwanza.
Verse 6.
Aya ya 6.
Ningĩ Yahweh akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe mũtambũrũko wa matu mairũ gatagatĩ-inĩ ka maĩ, naguo wamũranie maĩ maya na maya mangĩ. Nake Yahweh agĩĩkĩra mũtambũrũko ũcio, akĩamũrania maĩ marĩa marĩ thĩ rĩa mũtambũrũko ũcio na marĩa marĩ igũrũ rĩaguo, gũgĩtuĩka o ũguo. Yahweh agĩtua mũtambũrũko ũcio wa matu igũrũ, nakuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũcinĩ, ũcio ũgĩtuĩka mũthenya wa ũngĩ wa kerĩ. Kwĩ handũ ndĩrenda gwĩka atĩ kũrora, he handũ ndĩrenda tũrore, tondũ o tũthiĩte na mbere na gũthoma kĩrĩa ũhoro ũcio rĩ, nĩ tũkuona atĩ Ithe witũ nĩ atũmire kũgĩe kĩ? Imũrĩ igĩrĩ, riũa na mweri, nĩgetha riũa rĩathage mũthenya, naguo mweri wĩkage atĩa? Wathage ũtukũ. Koguo tũngĩcoka na thutha, ũtheri ũrĩa nduma ĩrĩa yarĩ kuo rĩ, na ũtheri ũcio na ũtheri ũrĩa Yahweh augire ũgĩe rĩ, ciarĩ irĩkũ? Nĩgetha acoke uge ombe kĩ? Riũa na ombe kĩ? Mweri. Nĩ ũtheri ũrĩkũ ũrĩa Yahweh augire wĩke atĩ ũgĩe?
Mstari wa 14.
Haya, mweri 14, reke tũthiĩ nĩgetha. Ningĩ Yahweh akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe imũrĩ mũtambũrũko-inĩ ũcio wa matu mairũ na igũrũ na igũrũ cia kwamũrania mũthenya na ũtukũ. One hau. Koguo nĩ kwĩna mũthenya
Kwa hivyo kuna mchana na kuna usiku,
na kwĩna ũtukũ. Na Yahweh nĩ atũma kũgĩe kĩndũ gĩa kwamũrania mũthenya na ũtukũ.
na Yahweh akaweza kufanya kitu cha kuweza kutenganisha mchana na usiku.
Koguo tũngĩcoka mũbari wa kĩrĩa wa kerĩ wa chapter ĩyo rĩ, kana wa mũrango ũcio rĩ,
Tukirejea katika aya ya pili,
nĩ nduma ĩrĩkũ Yahweh aragia ũhoro wayo,
ni giza ambayo Yahweh alikuwa akizungumza kwa ajili yake,
na nĩ ũtheri ũrĩkũ ũcio ekire atĩ augire nĩ kũgĩe ũtheri na gũkĩgĩa ũtheri?
na ni nuru ipi ambayo Yahweh alisema iwe nuru.
Rĩu koguo hau nĩ twĩyũrie,
Kwa hiyo tukaweza kujiuliza,
ĩ tondũ nĩ acokire akiuga mweri wa 14 kũgĩe kĩ?
Akĩũmba riũa
Riũa.
Kwa sababu alizidi kusema katika mstari wa 14 kwamba akaumba jua,
nĩgetha ĩke atĩa? Aya, nĩgetha riũa rĩarage mũthenya, mũthenya ũkagĩa ũtheri.
kwamba jua ikaweze kuwa mchana na mchana ikawe na mwanga,
Na aya, nayo ũtukũ mweri naguo ũrehage kĩ? Ũtheri.
naye usiku mwezi ukalete mwanga pia.
Koguo ngwenda tũcoke mũhari wa kerĩ, nĩ ũtheri ũrĩkũ Ithe witũ auga atĩ nĩ kũgĩe kĩ? Nĩ kũgĩe ũtheri.
Kwa hivyo katika aya ya pili ni mwanga upi ambaye Yahweh anasema na kuwe nuru?
Ngeciria rĩ, nduma ĩyo rĩ yarĩ o kuo rĩ, ngwĩciria nĩ mũcukani. Naguo ũtheri ũyũ rĩ, arauga ngona ta Mesia.
Rĩu ũguo nĩguo ngwendaga rĩu tuuge. Rĩu ũguo uga rĩu nĩguo. Tondũ ũtheri ũrĩa no nduma ĩrĩa ya mbere nĩ mũcukani. Tondũ ndangĩacokire kuga kũmba kĩa kuga nĩ kũgĩe kĩ? Riũa na mweri. Na kũrĩa rĩ, nĩtũigua atĩ thĩ yatũire kĩ? Nduma o ũguo na kwarĩ kĩ? Nduma. Akiuga nĩ kũgĩe kĩ? Ũtheri. Koguo rĩu Yahweh rĩrĩa augire kũgĩe ũtheri rĩ, ũtheri ũrĩa na tondũ nĩwe Mesia rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 18 mũhari 12 rĩ, koguo rĩu magĩthiĩ na mbere na kũmba indo, rĩu mathire kũmba na mbere na kĩ? Na Mesia. Nĩ tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai rĩ, Ithe witũ nĩaratuonia atĩrĩrĩ, Ithe witũ nĩarauga atĩrĩrĩ, atĩ Mesia Yahshua nĩwe mwambĩrĩria wa ũũmbi wake. Na mwambĩrĩria wa ũũmbi wake rĩ, rĩrĩa augire nĩ kũgĩe kĩ? Nĩ kũgĩe ũtheri. Aya, koguo rĩu ĩyo Johana 8 verse 12 yugaga atĩ Mesia augaga atĩrĩ, nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Koguo rĩu ambĩrĩirie o kĩ? O barĩ. Rĩu koguo Ithe witũ akĩũmba indo ici ingĩ, mombire hamwe na Mesia, tondũ ũguo nĩguo Mesia ekire atĩ okĩire. Rĩu koguo nduma ĩrĩa yarĩ mũcukani. Na tũngĩthoma ibuku rĩa Johana 3, reke tũthome ibuku rĩa Johana 3 nĩgetha tũthiĩ tũprove ũhoro ũcio. Johana nĩ 3 mweri ũcio wa 19.
Yohana ni 3 mstari wa 19.
Johana 3 mweri wa 19, maandĩko marauga ũũ. No twambie mweri wa 18. Ũmwe ũrĩa ũmwĩhokete ti wa gũcirithio, ũrĩa nake ũtamwĩhokete nĩarĩkĩtie gũcirithio tene agatuo mwĩhia, nĩ ũndũ ndehokete rĩtwa rĩa Mũriũ wa Yahweh wa mũmwe. 19. Na gĩtũmi gĩa gũtuo ũguo nĩ atĩrĩ, atĩ ũtheri nĩũrĩkĩtie nĩũkĩte thĩ, nao andũ nĩmendire nduma mbere ya ũtheri, nĩ ũndũ mawĩko mao marĩ moru. Koguo andũ mendire nduma mbere ya kĩ? Ya ũtheri. Tondũ nake Caitani arĩ kuo mbere ya kĩ? Ya ũtheri. Rĩu koguo kĩrĩkanĩro nĩ kĩagaga kũheana ũhoro atĩ ũnyitanĩte gacunjĩ ũrĩa gokire kanyitanĩte. No barĩa rĩrĩa tondũ tũgĩcoka ibuku rĩa Kũguũrĩrio ĩrĩa 12 atĩ gũkĩgĩa mbara kũrĩa igũrũ, atĩ Caitani na kĩ? Mikaeli na kĩ? Na araika ake na Yahweh gũkĩgĩa mbara. Me mũrũĩtwo kĩrĩa rĩ, ndamathia kana nĩyo mũcukani rĩ, akĩharũrũkio kĩ? O gũkũ thĩ. Koguo rĩu Ithe witũ na kĩrĩa rĩ, na ndungata ciake rĩ, matigirwo kĩ? Kũrĩa igũrũ. Rĩu koguo maybe rĩu kipindi kĩrĩa kĩa mbara ĩrĩa yarĩ kũrĩa igũrũ kĩarĩ kuo mbere ya kĩ? Ya Mesia ekĩte atĩa? Aguũranĩirio kana ombĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria rĩrĩa twathoma 1 mũhari wa cigana? Wa 2. Koguo rĩu ũmbi ũgĩcoka gũka na nginya rĩu Adamu agĩcoka gũka kũmbwo, akorire mũcukani kĩ? Ekuo. Koguo rĩu kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni magĩceraceraga rĩ, agĩkorire kĩ? Tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kũroneka gũtirĩ ũndũ wekĩkire atĩ rĩu gũkoneka bena kaũndũ karanyitithanio gakonania rĩrĩ, rĩu aba nĩho Caitani okire akĩbarũrũkio mũndũ ũtĩ Adamu na Eve me kũrĩa kĩ? Mũgũnda. Koguo nĩkuo arĩ o kuo, athiĩ amakora rĩ, nĩwe wekire atĩa? Akĩmabĩngĩca, tondũ rĩu nakuo yarĩ ta territory yao, tondũ already nĩarĩkĩtie gwĩka atĩa? Kũharũrũkio thĩ. Barĩa mbere ya Ithe witũ ombĩte kĩ? Ũtheri. Ĩĩ. Koguo ũguo atĩ nduma ĩyo ũrona tarĩ mũcukani rĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Ĩĩ.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tumeweza kuelezewa vyema kwamba katika kitabu cha Yohana 3:18, shalom, ya kwamba hii giza ambayo tunaona ilikuwepo kwanza, ndiposa yeye akasema na iwe nuru, ni Ibilisi ama shetani.
Shalom.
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 Yohana 3, tumesomewa 3:18 na 19, si ndio? Amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la pekee, hakuliamini jina la mwana pekee wa Yahweh. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Shalom. Kwa hivyo Yeshua ndiye nuru, naye shetani ndiyo giza. Shalom. Kwamba shetani ndiye mwenye kupeleka watu katika matendo ya uovu. Shalom. Na kwa hivyo yeye ndiyo giza ile iliyokuwa pale mwanzo. Shalom. Kwa hivyo hilo swali tumejibiwa vyema, kwamba tumejibiwa. Swali letu lilikuwa linauliza vipi? Si swali letu, swali la ndugu yetu.
Ilikuwa ni ilikuwa shetani kabla afukuzwe kule mbinguni, Adamu alikuwa ameumbwa ama hakuwa ameumbwa?
Shalom. Tunaona kwamba shetani alikuwepo kabla. Shalom. Swali letu limejibiwa vyema, nafikiria umeridhika. Kwa hivyo tunaweza enda katika swali la ngapi? Swali la 5. Itajibiwa na Methali 10 mstari wa 12. Methali 10 mstari wa 12. Upendo wa Yahweh ni mpana kadiri gani? Upendo wa Yahweh ni mpana kadiri gani? Methali 10 mstari wa 12.
Thimo 10 mweri wa 12 ruga atĩrĩ, rũthũũro rũtombothagia mahiũrania, ĩndĩ wendani nĩũhumbagĩra mehia o mothe. Rũthũũro rũtombothagia mahiũrania, ĩndĩ wendani nĩũhumbagĩra mehia o mothe.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote. Haleluya. Kwa hivyo tunaona upendo wa Yahweh ni mpana kiasi gani? Kiasi ya kwamba anasitiri makosa yote. Haleluya. Anakupenda na kuweza kufunika makosa yako yote na kukusamehe kwa kupitia kwa damu ya mwanawe wa pekee. Haleluya. Kwa hivyo tumeona huu upendo sio upendo kidogo. Shalom. Kwa sababu kama sisi wanadamu kusameheana wakati mwingine inakuanga ngumu. Shalom. Ukikumbuka huyu mtu alikufanyia hivi, akakufanyia hivi, akakufanyia hivi. Unaona hiyo kitu ni ngumu sana. Shalom. Lakini Yahweh upendo wake tunaona ni upendo ambao hauna masharti. Shalom. Si kwamba lazima unipende ndio nifanye nini? Nikupende, si tit for tat. Hata ikiwa sisi tuliendelea kutenda maneno yetu ya kumwasi, bado yeye akazidi kutupenda na kumtoa mwana wake wa pekee na kusitiri dhambi zetu, ili nasi tukaweza kufanya nini? Kuonekana katika ufalme wake. Haleluya. Kwa hivyo tunaona huo ndio upendo, upendo mpana Kiasi cha kusitiri makosa yote. Shalom. Swali la sita tutajibiwa na Yakobo 5:19 na 20. Yakobo 5, James 5:19-20. Kwa nini uongofu ni muhimu? Kwa nini uongofu ni muhimu? Yakobo 5:19 na 20.
Atĩ kũgarũrũka kwĩna bata ũrĩkũ? Ũguo nĩguo kĩũria kĩu kĩratũria gĩa ithathatũ, atĩ nĩkĩ kũgarũrũka kwĩna bata. Yakubu 5:19 na wa 20, nĩgetha tuge kũgarũrũka rĩ kwĩna bata ũrĩkũ? Atĩrĩrĩ ariũ a baba, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wa thiritũ yanyu ũhĩtanĩtie na ũhoro ũrĩa wa ma, na mũndũ ũngĩ amũgarũre, menyai atĩ ũcio ũgarũrĩte mwĩhia atigane na njĩra yake ya kwĩhĩtia, nĩ kũhonokia ahonokia roho wa mũndũ ũcio ndakae gũkua na ahumbĩre mehia maingĩ.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunaona, tutasoma ya Kiswahili. Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotea mbali na kweli, na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona swali letu lilikuwa linauliza uongofu ni muhimu. Kwa nini uongofu ni muhimu? Shalom. Kwa hivyo tunaona katika aya 20 kwamba mtu anapogeuka anaokoa roho na mauti, anaokoa roho yake dhidi ya mauti. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo hiyo ndiyo umuhimu wa uongofu, kwamba mtu akigeuka na kuacha kupenda mambo ambayo ni ya kuharibika, anaokoa roho yake. Shalom.
Shalom.
Kwa sababu kule nje ni toa ubariki,
Barikiwe.
ukanunue magari. Shalom.
Shalom.
Na mambo kama yale, kuahidiana mambo ya kidunia ambayo ni ya kuisha. Shalom.
Shalom.
Lakini sisi tunaelezwa kwamba tukamtii Yahweh, naye ataweza kufanya nini? Ataweza kutubariki. Shalom.
Shalom.
Ayubu si alikuwa mtumishi wa Yahweh? Alikuwa maskini.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Si kwa sababu ya kuweza kumtii Yahweh, Yahweh alimbariki.
Kabisa.
Shalom.
Shalom.
Lakini hatuwezi kwenda tukaenda tukahubiria watu kujeni mkatajirike. Haleluya.
Amen.
Bali kila wakati ni kukumbushana kumtii Yahweh, kumtii, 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 ili watu wakaweza kuokolewa nini? Roho zao. Haleluya.
Amen.
Na ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:13, tunaona Yahweh wale ambao wanafuata amri zake atawafanya kichwa bali si mkia.
Yeah.
Haleluya. Ni wale wanaofuata amri zake, sio wale wanatoa. Shalom.
Shalom.
Although kumtolea Yahweh ni vizuri, si ndio?
Kweli.
Lakini si kumtolea, lakini hatufati amri zake. Kutii ni bora
Dhabihu.
kuliko dhabihu. Shalom.
Shalom.
Mfano ni pale wakati wa wana wa Ayubu walipokuwa wakisherehekea birthday. Shalom.
Shalom.
Katika kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 4 ukiendelea na mstari wa 5. Kila wakati wale wana wa Ayubu wanasherehekea birthday yao, Ayubu hakuji kuwajoin na awapatie zawadi, kwa sababu anajua hiyo
Si desturi.
si desturi ya wale ambao wanaitanishwa na Yahweh wakasherehekea vitu kama hivyo. The next day Ayubu anatolea wanawake Dhabihu ya kuteketezwa kwa ajili ya dhambi. Na tunaona Ayubu alikuwa na vijana 7 na wasichana ngapi? Watatu. Shalom.
Shalom.
Na hao vijana 7 wakisherehekea birthday zao wanaita dada zao. Kwa hivyo walikuwa watu wangapi katika hiyo birthday?
9,
Watu 10.
10,
Watu vijana 7, wasichana 3.
3,
Na Ayubu alikuwa anatolea kila mmoja dhabihu Yahweh amhurumie. Shalom.
Shalom.
Na katika kutoa kila wakati, kila mwaka, kwa sababu neno linasema ni kila mwaka. Kama ingekuwa ni kitu recommended Yahweh, tunaona Ayubu angekuwa anawapatia kama zawadi, wana hold kitu kikubwa sana. Shalom. Kwa sababu mtu kama Ayubu tunatarajia alikuwa anatoa kondoo wa mwaka mmoja ama sijui kulingana na hiyo sheria ilivyokuwa. Shalom. Hiyo Ayubu angetoa doo kwa sababu alikuwa tajiri, si ndio? Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo kulikuwa kunaanguka kondoo 10 kwa kila mmoja, mara 7, hiyo ni kondoo 70. Kwa sababu kila mtu akikuwa na birthday yake, the next day Ayubu anaenda anatoa sadaka, anateketeza ili wale watoto wake wafanye nini? Wahurumiwe. Lakini ni nini kilitendeka baadaye? Shalom. Mstari wa 19 na 20 katika kitabu cha Ayubu 1 tunaona wote wanakufa kwa njia ya kutatanisha sana. Shalom. Kwa sababu mstari wa 19 inasema, wanao na binti zako walipokuwa wamekusanyika katika siku ya kusherehekea siku ya ndugu yao mkubwa, upepo ikatoka kaskazini ama ni jangwani, ikagonga ile nyumba na wakafa wote isipokuwa yule ambaye alienda kupeana habari.
Jangwani.
Shalom. Kwa hivyo tunaona ile upepo kutoka jangwani. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 13:23, 14:23, huwa inakuja na hasira ya, huwa inadhihirisha hasira ya Yahweh. Shalom. Hebu tusome hiyo kitabu cha Yeremia 13, 14:23 nikifikiri.
Haijafika.
Yes?
Ni Yeremia
Yeremia
14 haijafika 23.
nafikiri ni 13. Samahani, Yeremia 13 24, 13:24. Kwa sababu hiyo nitawatawanya kama makapi yapitayo kwa upepo wa jangwani. Shalom. Kwa hiyo tunaona hasira ya Yahweh inakuja kupitia upepo wa jangwani. Kwa hivyo hiyo haikuwa mojawapo ya Ayubu kujaribiwa na shetani, bali ni wale waliweza kupata hukumu kwamba walikuwa wakifanya nini. Ukisoma mstari wa Ayubu 1 mstari wa 19 na 20 inasema hivi: mara tazama, mstari wa 18, huyo alipokuwa akali akinena, akatokea mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka ukatoka pande za jangwani ukaipiga nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Shalom. Ni 18 na 19, ambapo tunaona walikuwa wakinywa, wakila na kunywa divai. Shalom. Divai sijui ni kileo. Shalom. Ama ni ile maji, damu ya mizabibu.
Ndiyo hiyo.
Shalom. Si hiyo halafu imechacha.
Inaweza kuwa zote mbili, kileo na isiwe kileo.
Shalom. Lakini hawa lazima ilikuwa kileo.
Lakini sana sana inaweza ikawa ilikuwa kileo,
Ilikuwa
Shalom.
kwa sababu kwa sherehe za aina hiyo watu wanakuanga
Yes.
Walevi.
walevi.
Walikuwa walevi.
Wanalewa. Shalom. Kwa hivyo tunaona ilikuwa desturi ya hata siku hizi, katika birthday za siku hizi pombe haiwezi kosa. Shalom. Pombe haiwezi kosa, hata ikuwe ya mtu ameokoka aje. Shalom. Lazima ikuwe pombe.
Hata wewe
Mimi huwa sisherehekei.
unasema hata kama umeokokaje.
birthday.
Sasa
Nasema na huko nje.
Ongea.
anaongelea wale wa upande ile, si hata wa kinini upande ile.
Sawa.
Shalom. Pombe hawezi kosa pombe. Ikikuwa pombe hawezi attend hizo birthday. Shalom. Ndiposa unapata wengine inabidi tukae tu kwa nyumba tusiende hizo birthday za marafiki zetu. Tunaambia hata sisi nasi hatusherehekei. Shalom.
Shalom.
Naona muda umeyoyoma sana na tumetoka sana. Shalom. Hebu tuende katika swali lingine. Tumeona kwamba uongofu ni muhimu. Shalom. Kwa sababu inaokoa nafsi ya yule anayeongoka. Haleluya.
Amen.
Hebu tuone swali la 8, swali la 7. Kwa nini Yahweh alileta gharika juu ya dunia? Kwa nini Yahweh alileta gharika juu ya dunia? Swali la 7.
Nĩkĩ gĩatũmire Yahweh arehe mũiyũro wa maĩ thĩinĩ wa thĩ? Kana
Yakobo 5 Mwanzo 6:5 na hadi 8.
Mwanzo.
Tũgũthoma Kĩambĩrĩria 6 mweri 5 nginya wa 8. Nake Yahweh akĩona atĩ ũũru wa andũ warĩ mũingĩ mũno gũkũ thĩ, namo mathugunda mothe ma meciria ma ngoro ciao marĩ moru hĩndĩ ciothe. Nake Yahweh agĩkĩĩrira nĩ ũndũ wa kũũmba mũndũ atũũre gũkũ thĩ. Ũndũ ũcio ũkĩmũiguithia ũũru ngoro. Nake Yahweh akiuga atĩrĩ, nĩngũniina andũ aya ndatũmire magĩe kuo, mathire thĩ, gwata andũ o ene o na nyamũ iria cia magũrũ mana, na tũnyamũ tũrĩa tũtambaga, o na nyamũ iria i njoya cia rĩera-inĩ, nĩgũkorwo rĩu nĩndĩĩrirĩte nĩ ũndũ wa gũciũmba. No rĩrĩ, Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩkire nĩ Yahweh.
Shalom.
Shalom.
Tunaona hii ndio wakati Yahweh aliweza kuhuzunika moyo kwa sababu ya mwanadamu kuasi. Shalom.
Shalom.
Na akasema kwamba ataweza kufanya nini? Atamfutilia mbali mwanadamu aliyemuumba kwa sababu ya uasi. Haleluya. Kwa hivyo tunaona jambo la kuleta gharika pale ni kwa sababu ya uasi wa mwanadamu. Shalom.
Shalom.
Lakini tunaona upendo wa Yahweh unaonyesha neema kwa Nuhu katika mstari wa 8, kwa sababu Nuhu alikuwa mtu ambaye anapenda kutenda mapenzi ya Yahweh. Shalom. Akapenda neema. Sababu Yahweh anasema kwamba nami na rehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Shalom. Swali, sijui kama kuna jambo ama kuna swali ama tuende katika swali lingine.
Shalom. Swali la 8 tutasoma katika kitabu cha Yona 3 mstari wa 3 hadi 5. Kwa nini Yahweh aliokoa Ninawi? Kwa nini Yahweh aliokoa Ninawi? Yona 3 mstari wa 3 hadi 5. Tusomewe.
Kĩũria kĩa inyanya kĩroria nĩkĩ Yahweh ahonokirie Nineve. Tũgũthoma ibuku rĩa Jona 3 mũhari 3 nginya 5. Tuigue nĩkĩ Yahweh ahonokirie itũũra rĩrĩa rĩa Nineve. Nake Jona agĩgĩũkĩra agĩthiĩ Nineve, akĩringana na ũhoro ũcio, kũringana na ũhoro ũcio wa Yahweh. Na rĩrĩ, itũũra rĩu rĩa Nineve rĩarĩ inene mũno, rĩa kũnina matukũ matatũ rĩgĩtuĩkanĩka. Nake Jona akĩambĩrĩria gũtonya itũũra rĩu, agĩthiĩ itĩĩna rĩa mũthenya ũmwe. Agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, no matukũ 40 matigaire gũkũ Nineve kũhang'ũranio. Nao andũ acio a Nineve magĩgĩtĩkia Yahweh, makĩanĩrĩrithia atĩ kũgĩe hĩndĩ ya kwĩima irio, na makĩĩhumba nguo cia makũnia, kuuma o ũrĩa mũnene wao o na kinya ũrĩa mũnyinyi wao othe.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona kwa nini Yahweh aliokoa Ninawi, nĩkĩ gĩtũmire Yahweh ahonokie Ninawi. Shalom. Shalom.
Shalom.
Ni wĩnyihia. Shalom.
Shalom.
Wale watu wa Ninawi waliweza kujinyenyekeza mbele za Yahweh na wakafanya nini? Wakatubu. Shalom.
Kweli.
Ingalau Yona hakutaka hivyo. Shalom.
Shalom.
Agemeuza na uiru na garari. Shalom.
Shalom.
Paulo alisema hivyo. Tukihubiri tunaonyesha upendo kwa sababu Yahweh ni upendo, ili wale watu wafanye nini? Waokoke.
Waokoke.
Tunaona huyu Yona alihuzunika kwa sababu ya Yahweh kuokoa Ninawi, akitaka kwamba wale watu hiyo nabii wake ingetimizwa. Shalom.
Shalom.
Ingalau kufikisha ujumbe si mbaya, tunafikisha ujumbe na upendo kwamba hiyo upendo. Shalom. Hiyo ni katika kitabu cha Paulo akizungumza kwamba wengine wanahubiri kwa wivu. Waefeso ngapi? Waefeso ni 1:11 nafikiri.
Moja.
Sijui kama umepata, tusomee ili tuende swali lingine.
Ni Efeso ama ni Filipi?
Wafilipi,
Filipi.
samahani. Wafilipi 1:11, kama sijakosea. 11,
15.
15.
Afilipi 1 mweri wa 15 gĩkuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩ kũrĩ andũ amwe mahunjagia ũhoro wa Mesia nĩ ũndũ wa ũiru na ngarari. Andũ angĩ mahunjagia mena ngoro njega.
Shalom.
Shalom.
16.
Acio-rĩ, mahunjagia nĩ ũndũ wa wendani, mamenyete atĩ nĩnduĩtwo wa kũrũagĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega. Ĩndĩ acio angĩ-rĩ, no kũhunjia mahunjagia ũhoro wa Mesia nĩ ũndũ wa ũrĩa makoragwo mena muku no ti ngoro theru, magĩciragia atĩ meka ũguo nĩmekũnyongererithia thĩna wa kuohwo gwakwa.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona ni kuna hao wanahubiri, wengine wanahubiri habari za Masihi kwa sababu ya usuda na fitina, na wengine kwa nia njema. Hao wanamhubiri kwa upendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili nitetee Injili. Bali wengine wanamhubiri Masihi kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu. Shalom. Tunaona kuna wale walikuwa wakihubiri lakini hawakutaka Paulo atoke, wasaidiane katika kazi ya Yahweh. Shalom. Pia inaweza apply ukienda kuhubiria wengine unataka wahukumiwe wasipate rehema. Shalom. Kwa hivyo ni vyema sana kuonyesha kwamba tuna upendo kwa sababu Yahweh anayo upendo. Haleluya. Swali lingine tutajibiwa na Mambo ya Nyakati wa Pili 36 kuanzia 14 hadi 17. Second Chronicles 36:14 to 17. Kwa sababu Yahweh aliwapenda Israeli, aliwafanyia nini? Na waliwatendeaje wajumbe wake? Shalom. Kwa sababu Yahweh alipenda Israeli, aliwafanyia nini? Na baada ya kuwafanyia hivyo, waliwatendaje wajumbe wake? Mambo ya Nyakati wa Pili 36 kuanzia 14 hadi 17.
Tũgũthoma Maũndũ ma Matukũ ma Tene 36 kũrutia 14 nginya 17, nĩgetha tũigue atĩ nĩ tondũ Yahweh nĩendete Aisiraeli rĩ, nĩ atĩa amekĩire na mamũkĩrire ndũmĩrĩri, mamũkĩrire messengers, mamũkĩrire ndungata ciake atĩa? Nĩtũgũthoma nĩgetha tũigue maandĩko marauga ũũ. Ona ningĩ atĩrĩ, anene othe a athĩnjĩri Yahweh ona andũ arĩa angĩ nĩmagararire watho wa Yahweh mũno nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ me thahu ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Yahweh. Nao magĩkĩgwatia nyũmba ya Yahweh ĩrĩa aamũrĩte kũu Yerusalemu thahu. Nake Yahweh wa maithe mao akĩmatwarithĩria ũhoro wa andũ ake arĩa aarekagia na kĩyo o marũmagĩrĩria o marũmanĩrĩria, nĩ ũndũ nĩaiguagĩra andũ ake tha o na handũ ha ũtũũro wake. No rĩrĩ, nĩmathekeire andũ acio maarekagio nĩ Yahweh, ona makamena ndeto iria amatwarithagĩria nao, ona makĩnyarara anabii ake. Magĩgĩtũma matũkũya ma Yahweh maarahũke makore andũ ake, o nginya hakĩaga kĩhonia. 17 Tondũ ũcio agĩkĩmatwarithĩria mũthamaki wa Akalidei, nake akĩũragĩra anake ao na hiũ cia njora kũu nyũmba ĩyo maatuĩte handũ harĩa haamũre, na ndaigana kũiguĩra anake ona kana mũirĩtu tha, ona kana mũndũ mũkũrũ, ona kana ũrĩa ũkũrĩte akahocerera. Othe Yahweh nĩamarekereirie akĩmaneana moko-inĩ make.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona zaidi ya hayo kwa Kiswahili mstari Mambo ya Nyakati wa Pili 36 kuanzia 14 hadi 17. Na zaidi ya hayo, wakuu wote wa makuhani na watu wakakosa mno sawasawa na machukizo yote ya mataifa, wakainajisi nyumba ya Yahweh aliyoitakasa katika Yerusalemu. Naye Yahweh Elohim wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Yahweh na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Yahweh juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya. Kwa hiyo akaleta juu ya mfalme wa Wakaldayo aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie kijana wala mwanamwali, mzee wala mkongwe, akawatia mkononi mwake. Shalom. Kwa hivyo tunaona kwa upendo wa Yahweh hata wakati makuhani waliweza kunajisi nyumba ya Yahweh, shalom, pamoja na watu kwa sababu ya kusikiza. Shalom. Kwa sababu tunaona kwamba Waisraeli walikuwa wanapenda manabii wa uongo. Shalom. Wale ambao walikuwa wanataka kufanya jina la Yahweh kusahaulika. Sijui ndio the rabbinical, wale walimu wa kitamaduni ama the traditional teachers. Shalom. Ambao walikuwa wakinena mambo yao wenyewe na watu wanapenda. Yahweh akakasirika, si ndio? Shalom. Akatuma wajumbe wake nao wakafanya nini? Wakachekelewa, wakadhihakiwa, na Yahweh ikabidi awapeleke wale watu katika kuwaadhibu kupitia mkono wa mfalme wa Kaldayo. Shalom. Ilikuwa ni desturi ya watu kusikiliza neno la Yahweh, kusikiliza wajumbe wa Yahweh na kuwadhihaki. Shalom. Na kuwashitaki na kutafuta damu yao. Shalom. Ukiona Yeremia 20 mstari wa 9 hadi 12, ingawa tutasoma, tunaona Yeremia alikuwa anashtakiwa kwa sababu ya kutaja jina la Yahweh, kwa sababu wale manabii walikuwa wamekuja na kufundisha watu isitajwe. Shalom. Isitajwe hiyo jina, ni takatifu sana, na hata ikiandikwa ifutwe mbio mbio. Shalom. Lakini sasa manabii au wale wajumbe wa Yahweh hawangefuata hivyo, wangekuja na kusema kama jinsi Yahweh alivyosema. Shalom. Kwa sababu ya Yahweh kuwapenda, swali la 9 tunaona aliwatumia wajumbe, lakini tumeona jinsi walifanya. Hebu tusome swali la 10, Samueli wa pili 12 hadi kuanzia aya 9 hadi 13. Daudi alipokengeuka kutoka kwa upendo wa Yahweh, Yahweh alifanya nini? Daudi alipokengeuka kutoka kwa upendo wa Yahweh, Yahweh alifanya nini? Samueli wa pili 12 kuanzia 9 hadi 13.
Nĩ tũthoma Samueli wa kerĩ 12 mweri wa 9 nginya 13, maandĩko marauga ũũ: Rĩu-rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũmene ũhoro wa Yahweh, ũgeka ũndũ ũrĩa onaga wĩ mũũru? Ũtemengithĩtie Uria ũrĩa Mũhiti na rũhiũ rwa njora, na ũgathiĩ na mũka nĩguo atuĩke mũkaguo, ũgakĩmũũragithia na rũhiũ rwa njora rwa ciana cia Amoni. Rĩu-rĩ, tondũ wa ũhoro ũcio, rũhiũ rwa mbaara rũgaacoka Gũthenga thĩinĩ wa nyũmba yaku, gũtigacoka gũthenga nyũmba-inĩ yaku o na rĩ, nĩ ũndũ nĩũũmenete, na ũgathiĩ na mũka wa Uria ũrĩa Mũhiti atuĩke mũkaguo. Ningĩ Yahweh oiga ũũ: Atĩrĩrĩ, ngakũrehithĩrie ũũru ũgũkore uumĩte o thĩinĩ wa nyũmba yaku wee mwene, o nao atumia aku ngagũtunya ũkĩĩonagĩra na maitho maku, ndĩmahe mũndũ ũngĩ, nake nĩagakoma na atumia acio aku mũthenya barigici. Nĩ ũndũ-rĩ, wee wekire ũndũ ũcio na hitho, no rĩrĩ, niĩ ngeka ũndũ ũcio ũngĩ ũkĩonagwo nĩ Aisiraeli othe o mũthenya barigici. Nake Daudi agĩkĩĩra Nathani atĩrĩ, "Nĩnjĩhĩtie Yahweh." Nathani agĩkĩĩra Daudi atĩrĩ, "O nake Yahweh nĩakwehereirie wĩhia ũcio waku na ndũkua."
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tunaona baada ya Daudi, shalom, baada ya Daudi kuwa ameweza kumwasi Yahweh kwa kuweza kuchukua mke wa Uria, Yahweh akaweza kuwa amemhukumu Daudi au kumwadhibu na kutaka kumwaibisha.
Shalom.
Tunaona kwamba katika Samueli wa pili 12 mstari wa 13, Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Yahweh dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Yahweh naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo Daudi hata kwa jinsi alikuwa mfalme, alinyenyekea kwa Yahweh, akakubali dhambi zake. Shalom.
Shalom.
Yahweh akamhurumia kwa upendo wake mkuu, akamsamehe Daudi. Shalom. Lakini kwa upande wa Sauli, Sauli alikuwa kichwa ngumu sana. Shalom. Sauli hakumsikiliza Samueli hadi wakati Samueli amekufa ama amelala, ndio Sauli anakumbuka na Samueli alisema, wacha nikamtafute kwa wale ambao wanaleta roho za watu wakiwa wamekufa ili aniongelee mbele za Yahweh. Shalom. Lakini Yahweh hakufurahia hiyo. Hakufurahia kwa Sauli kuenda kuita roho ya mtu ambaye amelala. Shalom. Kwa hivyo Yahweh anapenda roho ambayo inanyenyekea. Uwe mkubwa uwe mdogo, unakubali kunyenyekea mbele za Yahweh, na Yahweh anafanya nini? Anakusamehe dhambi zako. Swali la 11 ambayo ni
Sasa hapo ningeongeza kidogo
yes,
vile Daudi amenyenyekea. Unajua hiyo dhambi alikuwa akufe,
ndio
lakini Yahweh hakumuua. Lakini mambo yenye Yahweh alimuelezea hapo kwa matendo yenye alifanya, ilibidi Yahweh ayatimize. Kwa kuwa tukisoma Samueli wa pili mstari wa 16 kuanzia 20 mpaka 23.
Samueli wa pili
Samueli wa pili 16
kuanzia
20 hadi 23.
inasema, kisha Absalomu akamwambia Ahithofeli, haya, toa shauri lako, tufanyeje? Naye Ahithofeli akamwambia Absalomu, ingia wewe Kwa masuria ya baba yako, hao aliyowaacha ili kutunza nyumba. Na Israeli wote wakasikia kuwa umechukizwa kabisa na baba yako. Ndipo itatiwa nguvu mikono yao wote walio pamoja nawe. Basi wakamtandikia Absalomu hema juu ya nyumba ya darini, naye Absalomu akaingia kwa masuria ya babaye machoni pa Israeli wote. Na shauri lake Ahithofeli alilokuwa akitoa siku zile lilikuwa kama mtu aulizapo kwa neno la Yahweh. Ndivyo walivyokuwa mashauri yote ya Ahithofeli kwa Daudi na kwa Absalomu. Shalom. Kwa hivyo tunaona kwa sababu ya jambo lile Daudi aliweza kuadhibiwa, lakini hakumalizwa. Shalom. Adhabu lazima angepata, lakini kwa sababu ya kunyenyekea
Hakupata
hakuuawa. Shalom. Lakini ndiye asizoee. Shalom, najua naye kuna ile kuzoea. Shalom. Kuna ile kuzoea. Mi hakuna kitu nitafanywa, nitaomba tu msamaha na niachwe. Yahweh akamwadhibu kwa njia hiyo, na kwamba akaweza kumuokoa asife, bali zile laana ambazo alikuwa amempatia, yani zile adhabu akamwadhibu, kwa sababu tunaona hapa Absalomu anachukua masuria kwa Kikuyu ni ama kwa Kiingereza
concubine.
concubines. Sasa hapo concubines ni wale wanawake wa kando wa Daudi. Shalom. Kwa hivyo tunaona pale Muumba wetu akamwadhibu, kwa sababu tunaona yeye huadhibu wale awapendao, ili wasizoee.
Unawapenda.
Hata mtoto akifanya makosa ukimsamehe kila wakati kila wakati, shalom, mtazoeana na yeye. Wakati mwingine hata kusikia. Yahweh akamwadhibu kwa jambo hilo ili asirudie. Hebu twende swali ya 11. Luka ni 22 kuanzia 31 na 32. Je, Yeshua alionyeshaje upendo wake kwa Petro? Yeshua alionyeshaje upendo wake kwa Petro? Luka 22:31 na 32.
Tũgũthoma Luka 22 mweri wa 31 na 32 nĩgetha tũigue Yahshua onanirie wendo kũrĩ Petero na njĩra ĩrĩkũ kana atĩa. Simon, Simon, atĩrĩrĩ, Caitani nĩahoete atĩ aheo inyuĩ amũthũngũthie o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. No niĩ-rĩ, nĩngũhoeire nĩgetha wĩtĩkio waku gũtigathie. Nawe warĩkia kũgarũrũka, ũcoke ũmagĩrĩrie ariũ a Ithe witũ.
Shalom. Tumeona Yeshua anasema Ufunuo, samahani, Luka 22 kuanzia 31 na 32. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoondoka waimarishe ndugu zako. Haleluya. Kwa hivyo tunaona Petro,
Upendo.
Simioni Petro, shalom. Kwa sababu Petro ndiye aliye Kefa, shalom. Kefa ndiye aliyekuwa akiitwa Simoni, shalom. Na jina Kefa ikakujia wakati Yeshua alimueleza kwamba juu ya huu mwamba nitajenga kusanyiko langu, shalom. Kwa hivyo tunaona Simoni, Yeshua anamuombea kwa sababu ya kumpenda. Yeshua anaonyesha upendo wake kwa Petro. Anaonyeshaje upendo wake kwa Petro? Kwamba anamuombea ili imani yake isitindike. Shalom. Kwa hivyo Yeshua alionyesha upendo wake kwa Petro. Na hata sisi Yeshua anaonyesha upendo wake kwa kutuombea. Shalom. Anatuombea pia, si Petro peke yake. Kwamba wakati alipokuwa akiongea katika kitabu cha Yohana 17 anasema, mimi siombei ulimwengu bali watu wale ulionipa. Shalom. Kwa sababu shetani anatuandama, Yeshua anatuombea. Shalom. Na hata sasa hivi nafikiri bado Yeshua anatuombea. Shalom. Shalom. Yeshua bado anatuombea kama kuhani mkuu, mfano wa Melkisedeki.
Sedeki.
Shalom. Si kama venye wengine wanasemanga Petro utuombee, Maria utuombee. Shalom. Hapana, hao tunajua walifanya nini? Walikufa, lakini Yeshua ako uhai na bado anatuombea kwa sababu anatupenda na alikufa kwa sababu yetu, kwa sababu ya kutupenda, si kwa sababu aliambiwa. Shalom. Ni yeye mwenyewe alikubali kutolewa kwa sababu ya upendo. Haleluya. Swali la 12.
Hapo kidogo ningesema
Yes.
hata ingawa Yeshua alimuombea ndio imani yake isitikiswe. Ni kweli alimfanyia kitu cha maana sana, kwa kuwa hata hivyo tukisoma basi hiyo hiyo mstari wa 33 tunaona shetani hakumwachilia hivyo, alimjaribu tu
Yes. Shalom. Ndio alimjaribu. Shetani alimjaribu, lakini tunaona Yeshua kitu alichokuwa akimwambia ni
asitikisike.
asitikisike, yani ashinde katika majaribu, kwa sababu hatuwezi omba ati majaribu isikuje. Majaribu lazima ikuje, lakini tunaomba kushinda majaribu. Shalom. Kwa hivyo Yeshua akamwombea Petro aweze kushinda majaribu. Sijui kama imeeleweka ama
Hebu malizia hapo 33.
akamwambia Yeshua, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni.
34.
Akasema, nakwambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu, kwa kuwa hunijui.
Sasa hapo inaonekana shetani alikuwa anamfanyia kazi kubwa sana huyo Simioni, ndio maana Yeshua anamuombea ndio imani yake isije tikisike.
Sitikisike. Shalom. Tunaona kwamba Petro alikuwa amkane Yeshua. Shalom. Mimi huyu simjui. Na Yeshua akamwombea Petro kwamba imani yake isifanye nini? Isitikisike. Shalom. Tunaona Yeshua anatuombea.
Kwa sababu anatupenda. Sijui kama imeeleweka hadi hapo ama tuende swali la mwisho. Swali la mwisho tutajibiwa na Zaburi 32 mstari wa kwanza na wa pili. Ni baraka gani inatamkwa kwa wale ambao dhambi zao zimefunikwa kwa damu ya mwanakondoo? Ni baraka gani inatamkwa kwa wale ambao dhambi zao zimefunikwa kwa damu ya mwanakondoo? Zaburi 32 mstari wa kwanza na wa pili.
Atĩ nĩ kĩĩranĩro kĩrĩkũ kĩrĩirwo arĩa mehia mao mathambĩtio nĩ thakame ya Gatũrũme? Thaburi 32 mũhari wa 1 na 2 ĩkuuga atĩrĩ, mũndũ kũrathimwo nĩ ũrĩa woheirwo wĩhia wake, kũhĩtia gwake gũgakĩhumbĩrwo. Kũrathimwo-rĩ, nĩ ũrĩa Yahweh atangĩtua mwaganu, o ũrĩa ũtakĩrĩ na ũhinga ngoro. Koguo kũrathimwo nĩ ũrĩa woheirwo wĩhia wake, kũhĩtia gwake gũgakĩhumbĩrwo. Kũrathimwo-rĩ, nĩ ũrĩa Yahweh atangĩtua mwaganu, o ũrĩa ũtakĩrĩ na ũhinga ngoro. No kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ mũndũ angĩthoma kĩandĩkĩtwo gũkena, no ti gũkena, nĩ kũrathimwo.
Shalom. Kwa Kiswahili nasema, heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri yale asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Shalom. Hivyo tunaona amebarikiwa yule ambaye Yahweh amemsamehe dhambi na kusitiri makosa yake. Shalom. Na kwamba yule ambaye hana hila, ambaye rohoni mwake hamna hila. Shalom. Maelezo iko hapa inasema haiwezekani kabisa kufanya somo ambalo katika upeo wake lingeweza kuzungumzia upendo wa Yahweh kikamilifu. Upendo wa Yahweh hauelezeki na hauna mipaka. Nafsi inayoamini kila wakati bila kujali ni dhaifu kiasi gani machoni pa wanadamu inakubaliwa na Yahweh maadamu dhambi zao ziko chini ya damu ya mwana kondoo. Kwa Kikuyu, maelezo kwa Kikuyu.
Okay, matarĩrio nĩ gũtuonia maratuonia atĩ nĩma atĩ kwandĩka kana kũgeria kwaria ũhoro ũrĩa ũngĩtũma tũgerie kwaria ũhoro wa wendo ũrĩa Ithe witũ Yahweh atwendete naguo nĩ mũingĩ mũno mũno makĩria, atĩ ona ũtingĩhota gwĩka atĩ kwandĩka nĩ tondũ ona ũtirĩ na mĩbaka, koguo nĩ ũkoragwo wĩ mũingĩ mũno na ũgathiĩ kũndũ kũnene mũno mũno makĩria, gũtirĩ mĩbaka. Koguo gũkena nĩ ũrĩa atĩ wĩhia wake ũhumbĩrĩtwo nĩ thakame ya Gatũrũme, koguo gũtirĩ na mĩbaka, nĩ wendo ũkoragwo ũtambĩte kũndũ kũnene mũno mũno, bata nĩ mũndũ etĩkĩre atĩ nĩ mwĩhia nĩgetha wĩhia ũcio wake ũhumbĩrwo nĩ thakame ya Gatũrũme.
Shalom. Kwa hiyo hiyo ndiyo mwisho wa lesoni ya siku ya leo, tukijaribu kutafakari jinsi pendo ya Muumba wetu ilivyo thabiti, ambayo tumeona hatuwezi kuelezea hadi tukamaliza, kwa sababu upendo wake haupimiki. Shalom. Kwa hivyo tutafikisha tu hapo kwa leo, na Yahweh awabariki.
Nĩ wega nĩ tondũ wa lesson ĩyo tuma nayo o ĩgũtũrutaga ũhoro wa wendo wa Yahweh, wendo wa Yahweh, kana ĩgũtũrutaga ũhoro ũcio wa ũira wa wendo Wa Yahweh. Na nĩ twakĩigua na njĩra nene mũno na njĩra twahota kuelewa biũ kabisa. Rĩu koguo kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũgũkĩra rwĩmbo rũmwe nĩ ũndũ wa lesson, tũcoke tũine rwĩmbo rwa mũhothi nĩgetha tũhoe tume break ya lunch. Nyĩmbo igĩrĩ tu, rwa lesson na rwa mũhothi, tume break ya lunch.
392.
Namba?
392.
Okay, let's go.
Ndauga nĩ ngwanĩrĩra njĩre andũ.